Jana saa 12 jioni. Viongozi mbalimbali serikalini waliongoza katika shughuli hiyo wametoa wito kwa Wakenya kuwa watulivu na kujitokeza kuhesabiwa. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ni miongoni mwa viongozi ambao waliongoza Wakenya siku ya jana katika kushiriki shughuli ya sensa.
Msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna amepongeza wanabiashara wa maeneo ya burudani kufuata agizo la serikali kufunga mabaa ili kupisha shughuli ya sensa. Oguna ametaka watu kutoitaja kuwa ya kisiasa.
We thank also business owners who have heeded the call by the government to close their premises by 5 p.m. That was very evident yesterday for those who were able to walk and drive across Nairobi town. The mood was very different from any other time before. So to the business owners, the support and cooperation in general has contributed to the success so far.
Huku shughuli ya sensa ikiingia siku ya pili leo hii baada ya kung'oa nanga rasmi siku ya jana, wakazi wa kaunti ya Murang'a wamejitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hili licha ya mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa usiku wa kuamkia leo.
I still maintain that the people of Murang'a must ensure they come back to Murang'a, those who are in Thika, those who are in Nairobi and Kiambu, or any other part in the so-called diaspora of Murang'a, come and be counted in Murang'a County, because when you look at the money that is usually devolved to the counties, the greatest criteria, the greatest weight is given to population.
Na katika kaunti ya Nyandarua, Gavana Francis Kimemia akiwa miongoni mwa waliohesabiwa siku ya jana, amewasifia wale ambao wanaendeleza shughuli hiyo kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Kwingineko katika kaunti ya Kakamega na ile ya Bungoma, Gavana Wycliffe Oparanya na Gavana Wycliffe Wangamati wameongoza wakazi wa magharibi ya Kenya kushiriki katika sensa ya mwaka 2019. Haya yakijiri, wenyeji wa Kisii wameombwa kutohofia wachawi na kufungua milango usiku shughuli ya kuhesabu watu inapoendelea na kushirikiana na waendeshaji shughuli hiyo kwa kuwapa habari ambayo inatakikana. Akisisitiza suala hilo, mchungaji Morwabe wa kanisa la Embassy Gospel Kisii mjini amesema kwamba wasiwaogope wanaoendeleza shughuli hiyo kwani sio wachawi. Njamki Boy, KUTV.
Mpenzi mtazamaji.